Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa AlfatahTv online popote unapotutazama duniani. Ramadhani Mubarak. Mtazamaji, leo katika visiwa vya Zanzibar, leo ni Ramadhani ya pili mtazamaji. Niko hapa kwa lengo mtazamaji la kukuonyesha ni kwa kiasi gani Waislamu visiwani Zanzibar wameweza kukabili mwezi mtukufu wa Ramadhani, ukifahamu ya kwamba ulimwengu kwa sasa unakabiliana na virusi vya korona. Hali zikoje visiwani Zanzibar? Wananchi, watu mbalimbali wanazungumziaje? Nikombe mtazamaji kuwa nami mwanzo hadi mwisho. Mimi ni Rashid Sal Mohamed wa AlfatahTV na tunaanzia hapa katika eneo la Darajani.
رمضان يا حبيب، رمضان رمضان ليتك دوما قريب.
Hili ndio lango kuu la kuingilia katika soko hili maarufu visiwani Zanzibar, soko la Darajani. Sasa mtazamaji, njoo nami sasa nikuonyeshe bidhaa mbalimbali ambazo ziko hapa na nikuonyeshe vitu tunu huenda ambavyo hujaviona kwa muda mrefu na ujionee hali ya Ramadhani visiwani Zanzibar. Tafadhali. Leo ni siku ya pili katika visiwa vyetu vya Zanzibar, unazungumziaje?
Mpaka sasa tumeipokea vizuri alhamdulillah. Mpaka sasa kutokana na maradhi ya corona haya tulionayo na Ramadhani yetu, Allah tunamwomba kwa kila kukicha atupe uzima na afya na tuondolee maradhi, tuendelee kufunga Ramadhani yetu alhamdulillah. Soko limekaza kiukweli. Bado bei ya vitu viko juu. Bei ya vitu bado iko juu. Kwa sababu mnyonge kwa kula kitoweo cha shilingi 2000 3000 hapati, kuanzia 5000. Ukitazama kitoweo cha 5000 mtu hapo kama ana shilingi 10,000 yake inabidi iftari moja bado haijatimia. Kiukweli bado ya hali ya manunuzi ya vitu sio nzuri. Wito wa wafanyabiashara kiukweli wasiwe ni watu wa tamaa. Mtu anapopata kile kitu kwa bei ya iliyokuwa nzuri, na yeye auze kiunafuu, asifanye kama ndo mazoea. Kama bwana kipande hichi 5000 ndo 5000, akipata kwa bei rahisi 5000, akipata kwa bei ghali 5000, inakuwa si vizuri hivyo. Anapopata unafuu basi na sisi tufanye unafuu wanunuzi ili maisha yaende mbele.
Samaki kwa hali upatikanaji ule wa samaki. Samaki ikipatikana anauzwa rahisi. Samaki kwa sababu soko linakudhalimisha uze rahisi kutokana na hali ya ilivyo.
Una jambo gani ambalo unaloambia wananchi juu ya kuchukua tahadhari ya maradhi ya korona, hususan katika maeneo kama ambayo mikusanyiko haikosekani?
Ni kujikinga ni muhimu na kujitahadhari ni muhimu, lakini mi nasema Zanzibar kama Zanzibar, Mungu yupo tu, si vingine vyovyote. Na alhamdulillah Mwenyezi Mungu anatuhifadhi. Mimi nimependa sana rais wangu wa Jamhuri ya Muungano John Pombe Magufuli, anasema ingeni misikitini tufanyeni ibada. Hakuna sehemu nyingine yote pa kwenda kuomba ili janga liondoke kama sisi msikitini. Tufanyeni ibada kwa wingi. Hakuna, tufanyeni ibada tu kwa kweli.
Alhamdulillah, Ramadhani tumeipokea vizuri, japokuwa tu ina changamoto kwa hili swala la ugonjwa huu. Kila kitu sasa hivi ni kigumu, biashara ngumu sasa hivi, mazingira ya kufanyia biashara, kwa sababu katika Changanyikeni ndio inatakiwa watu ndio panapokuwa na biashara, lakini sasa hivi ndio tutazoea tu, kwa sababu ndio hivyo. Mimi natoa wito tu kwa sababu tende ndio kwa hapa ndio sana inayotumika. Sema tu wale wanani wanayotuzia kwa bei ya jumla wanatupiga, kwa sababu kama hii hapa ninavyoiona hii hapa sasa hivi bei wameipandisha 44, mwanzo walikuwa wanauza 38. Kwa hiyo naomba tu washushe vitu bei, unaona, ili mradi na wengine wale wa hali ya chini wapate kununua.
16, 17, 18, 19, 20, 21.
Mtazamaji wa AlfatahTV online, hii ni sehemu tu ya shamra shamra za minada katika soko la Darajani visiwani Zanzibar, na kama unavyojua mtazamaji, tupo katika Ramadhani ya pili visiwani Zanzibar, na kitoleo basi ni vitu muhimu sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ni sehemu pia ya wananchi ambao wapo katika minada hii kwa ajili ya kuja kupata utowezi kwa ajili ya mfungo wa Ramadhani.
Nazungumza nao tu kwamba jamani, hii biashara mnaifanya mufanye kwa uzuri na mupunguze bei kidogo, yani tutizamani katika wanyonge na wale wenzetu waliokuwa juu, tutizamwe sisi wanyonge ambayo tunaonunua ile biashara na kutumia.
Tumeupokea vizuri mwezi mtukufu wa Ramadhani na tunao na tunaendelea kuwa nao. Leo ni Ramadhani ya pili tukiwa tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tunaamini tutakwenda nao vizuri kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tukiwa tuko sahihi kabisa na hatuna hofu yoyote na kufuata masharti ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika hali ya utafutaji sokoni, soko la Kwerekwe, soko la kwa Mchina tumekwenda, lakini hali ni ngumu ya kimaisha kutokana na kuingia kwa msuguano wa maradhi ya corona. Hali imekuwa ni ngumu sana, na kutokana na kuwa watu hawana kipato ndani ya mifuko, mtu anaenda kukitafuta cha leo ndio cha leo leo kinachopikwa futari.
Naam, mtazamaji, basi natarajia umeweza kuona maeneo mbalimbali ya Zanzibar na harakati mbalimbali za Ramadhani. Na hapa tulipo mtazamaji, tu katika soko kuu la Zanzibar. Hili ni soko la Mwanakwerekwe. Umeona maeneo mbalimbali, umeona vitu adimu mtazamaji, huenda ni muda mrefu ulikuwa hujawahi kuviona. Moja kwa moja sasa mtazamaji, tupate maelezo ya Sheikh Hussein Kes atuambie ni yepi muhimu ambayo tunatakiwa tuyazingatie katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa kuchuma kheri, lakini kwa bahati mbaya kwamba wafanyabiashara wanajua kwamba mwezi huu watu wanahitaji mahitaji mengi tofauti na mwezi wa kawaida. Mwezi wa kawaida mtu akishakula wali wake kidogo na mchuzi wake imetosheleza, lakini huu ni mwezi mahsusi kwamba mwezi ambao ndani yake mna siha. Kwa hivyo ndani yake watu huwa wanapendelea kula vile vyakula vya asili, ikiwa ni vyakula vya maganda, nafaka ambazo zinasaidia zaidi katika kuboresha afya za mtu, na kila chakula kile anajisikia hali ya tumbo inakuwa jepesi tofauti na kula vyakula vya kawaida. Lakini kwa bahati mbaya kwamba wafanyabiashara nao wakauchukulia mwanya huo, kwa sababu watu wana mahitaji, wakaamua kupandisha zaidi. Tofauti na wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu walikuwa wakipunguza bei. Na hata ukiona katika nchi za Arabuni katika kipindi cha mwezi huu wa Ramadhani kila kitu kinapunguzwa kwa 50%. Ukienda katika masupermarket, kila unapokwenda kununua chakula unakuta iko hali hiyo, watu wanapunguza. Lakini sio hapa tu, na nchi za Kiarabu, hata Ulaya hivi sasa hivi kila kitu kinapungua bei. Na zamani Zanzibar ilikuwa vitu vikipunguzwa bei. Wakati ule kabla hatukuingia katika masoko huria, ilikuwa watu wakipunguza bei, lakini sasa hivi soko limekuwa huria, mfanyabiashara ndo anapanga bei. Inasema sio katika wema. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza watu wasiuze kitu akapata faida zaidi ya ile faida ambayo aliyonunua. Kwa maana hiyo inakuwa hii na riba haina tofauti, kwa maana inafanana, faida inakuwa adhaafan mudhaafa. Ndio kisa cha kuharamishwa nini riba. Sasa mtu anatakiwa apate faida, atoe gharama zake zile ambazo alizonunulia na aingize faida kidogo, ili ile biashara yake iwe na nini, iwe na baraka. Allah anafungua milango ikiwa watu watarudi kwake yeye. Kwa hivyo mwezi mtukufu wa Ramadhani umekuwa ni mwezi watu kuchuma ibada. Wanasoma sana Qur'ani, wanaswali sana. Ukienda misikitini watu wanasali sana, watu wanaomba dua sana, wanahudhuria katika madarsa. Sasa hivi kutokana na maradhi, lakini darsa ziko katika maredio, ziko katika ma-TV, watu wanafuatilia. Yote haya ni katika mambo ya kheri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watu wanapokaa katika misikiti au nyumba ambazo ndani yake mnatajwa Mwenyezi Mungu, Allah Subhanahu wa Ta'ala huwapeleka malaika wakawazunguka na wakaombea kheri kwa yale ambayo wanayo yafanya. Kwa hivyo majumbani sasa hivi kwa sababu ya michanganyiko ya misikiti, sasa hivi kila nyumba imekuwa ni msikiti. Kwa hivyo ni kheri pia inapatikana katika masala haya. Kwa hivyo jambo kubwa tunalolitaka kwamba watu waendelee kumwomba Mwenyezi Mungu, na maradhi haya yataondoka ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anawasamehe. Allah anasema wama kunna muadhibina hata nab'atha rasula. Allah si mwenye kuwaadhibu watu mpaka apeleke wajumbe. Wale wajumbe Wakishakukataliwa tena Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo anakuja kuwapatiliza watu kwa yale walioyafanya. Kwa hivyo Ramadhani ni mjumbe kaletwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba watu wautumie mwezi huu wafanye ya kheri, na insha Allah kwa dua na saumu tunazozifanya, kwa maana dua ya mwenye kufunga inakuwa ni makbul mbele ya Mwenyezi Mungu. Tunatarajia sana Ramadhani hii ikimaliza na maradhi haya yatakuwa yameshaondoka insha Allah kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Zanzibar ni njema atakaye na aje. Huu ni msemo ambao umesemwa na wale ambao wametuzidi umri na walioweza kushuhudia mengi. Zanzibar ni njema kutokana na akhlaki na ukarimu wa watu wa visiwa vya Zanzibar. Mtazamaji, mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao huwa tunaona mambo mengi ambayo yanaonyesha ukarimu wa watu wa visiwa hivi, hasa katika madarsa mbalimbali, lakini katika kualikana katika futari. Tofauti na Ramadhani ya mwaka huu, vitu hivyo itakuwa ni nadra kuonekana kwa sababu ya virusi vya korona. Lakini ukarimu na bashasha za watu wa visiwa hivi vitabakia pale pale. Mtazamaji wa AlfatahTV Online, umeweza kujionea mandhari ya visiwa vyetu vya Zanzibar, uzuri wake, lakini pirika pirika za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ramadhani ni fursa ya aina yake, mtazamaji. Tuitumie vizuri kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ili aweze kutondolea mtihani huu wa maradhi ya korona katika ulimwengu, aendelee kutupatia neema mbalimbali katika nchi yetu na ulimwengu kwa jumla. Mtazamaji, tuendelee kuchukua tahadhari juu ya virusi hivi vya korona ambavyo sasa tumeona kwa kiasi fulani tumeweza kuondokea na watu wetu na tumepoteza watu muhimu katika maisha yetu. Mtazamaji wa AlfatahTV, tujiepushe na safari ambazo hazina ulazima, lakini zaidi zaidi ni mikusanyiko ambayo haina ulazima. Mtazamaji wa AlfatahTV Online, nikutakie Ramadhani mubaraka popote pale ulipo duniani, naendelea kuitazama AlfatahTV Online. Nikiripoti kutoka visiwani Zanzibar, Rashid Sal Mohamed wa AlfatahTV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu AlfatahTV Online. AlfatahTV Online, dira ya umma.